Ya pandashiki.
Shirika la Kenya Red Cross kwa ushirikiano na wafadhili wengine limezindua msafara wa malori 40 yaliyobeba tani 400 za chakula cha msaada chenye thamani ya shilingi milioni 40. Misaada hiyo itasambazwa katika kaunti zilizoathirika pakubwa na ukame zikiwemo zile za Mandera, Turkana, Wajir, Garissa, Kwale, Kilifi na Samburu na hata Marsabit. Akitaja ripoti za hivi punde, Katibu Mkuu wa Kenya Red Cross Ahmed Idris amesema ukame mkali umewaingiza zaidi ya Wakenya milioni 3.3 katika hali ya uhaba mkubwa wa chakula, huku idadi hiyo ikitarajiwa kuongezeka. Takriban watoto 890,000 wako katika hatari ya utapiamlo au tayari wanakabiliwa na tatizo hilo. Msaada huu wa chakula unalenga kuwafikia mamia ya familia zilizo hatarini na kuwasaidia kwa angalau mwezi mmoja ujao.
Imagine in life, the children that the food is going to have sunken cheeks, sunken eyes. The mothers who have newborn babies are flat-chested. Children who are infants and running around have bloated tummies because of malnutrition. When the children walk, there is no padding under their heel, so they're walking as if they're walking on stilettos. These are people in our own country.
Red Cross approached us in need of food. We immediately came together and mobilized this particular thing. It's a mix of cooking oil, unga, beans, salt.
The most recent statistic shows about 890,000 children are at risk of malnutrition or are facing malnutrition. We have to all put our effort together to reverse that negative trajectory so that it's not more Kenyans who are going into malnutrition.
Na maeneo kame nchini yanaweza kugeuzwa kuwa kitovu cha uzalishaji wa chakula na hata kilimo biashara, wakati ambapo mabadiliko ya hali ya anga yamekuwa changamoto kuu. Wakati huu ambapo mvua nyingi inaendelea kunyesha katika sehemu nyingi nchini, kuna wale wanaoendelea kujizatiti na kuwekeza kwenye miundo msingi ili kuhakikisha kuwa kilimo cha unyunyizaji maji mashamba kinazidi kunawiri katika maeneo ya mashinani na hata maeneo kame. Onesmus Mbutu, mkulima kutoka kijiji cha Mbulutini vilevile kule Kibwezi Mashariki, kaunti ya Makueni, ni mojawapo wa mfano ama mtu wa kupigiwa mfano. Hapo mbeleni alikuwa anapanda mahindi, lakini kwa wakati mwingi alikuwa anapata hasara hadi pale alipoanza kilimo cha matunda na kutumia maji ya mabwawa yake ambayo ameyatengeneza yeye mwenyewe.
Sijawahi kuona ikinipatia pesa kwa sababu kilo ya mahindi tulikuwa tunatoa sote, wakulima wote tunauza kama kilo moja. Wakati huo tulikuwa tunauza na shilingi 5. Saa hii watu wanauza mahindi gunia mzima wanauza na shilingi 4,000, na gunia mzima ya mahindi ukiuza na 4,000 hiyo ni kilo 100. Na hapa kwa matunda ukiuza kilo moja, kilo 10, 100 unauza 10,000. So there's a difference of 6,000. Na kwa mahindi siyapata mafanikio makubwa kama vile nimepata kutoka kwa matunda. Mahindi ni ya kukeep tu mtu aendeleshe maisha, lakini hawezi kuwa tajiri. Kwa hivyo wakati huo nilikuwa natumia pesa nyingi, nachukua matingatinga, nachukua ng'ombe, niko na very big, nilikuwa na lepa, na hiyo yote sikuwa narudisha gharama yake. Nilikuwa nafanya ile kitu inaitwa kupata na kupotea.
Wafugaji nyuki.